Karibu tena katika chaneli yetu pendwa ya Story Page. Ungana na mimi Dr. wako Tine Silvani ili uweze kujipatia vipindi vizuri. Kikubwa usisahau kusubscribe katika YouTube chaneli yetu ili ujipatie stori mpya kila siku. Leo nitakuwa na masimulizi mazuri sana, yanafundisha, yanasikitisha. Ungana nami hapa, tumia muda wako ni follow mimi ili upate vitu vizuri. Kulikuwepo na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Magogo. Mzee Magogo alifanikiwa kuoa mwanamke na alifanikiwa kupata mtoto mmoja tu wa kike. Mtoto mwenyewe alikuwa anaitwa Angel. Angel alikuwa na kila sifa ya kupendwa na mwanaume yoyote yule. Mzee Magogo alikuwepo ni tajiri sana katika kijiji cha Lokole. Alikuwepo ana mali nyingi, ana mashamba makubwa. Mashamba pia alikuwa ameajiri watu kila sehemu. Kama unavyojua, ukiwa na mradi lazima uwe na mfanyakazi. Sasa yeye kila miradi alikuwepo na wafanyakazi. Kuna wafanyakazi wawili, mke na mme, katika mashamba yake makubwa matatu alikuwepo nao. Wale wafanyakazi walikuwa na kijana wao mmoja, ni maskini tu, maisha ya kifukara walikuwepo wanaishi wale wafanyakazi wa Mzee Magogo. Lakini kijana wao alikuwa ameanza kuanzisha mahusiano na mtoto wa Mzee Magogo, huyo Angel. Alianzisha mahusiano kisiri kisiri ili watu wasiweze kujua, wakawa wamempa taarifa baba yake Angel ili mambo yasije kuharibika. Angel alimpenda sana mtoto wa hao wazee na alikuwepo anaitwa John. John alipendana sana na Angel kwa kipindi cha mwezi mmoja tu, lakini siri ikawa imevuja. Babake alijua anatembea na yule mtoto wa kifukara. Babake alifoka sana, alifoka sana, akawa amechukua maamuzi ya kuwafukuza wazazi wake katika kazi zake. Akawa amewafukuza, maana alikuwa amewaajiri wazazi wa John wawili wote, mama na baba. Akawa amewafukuza na akawa amewapa onyo, kama mwanenu hataendelea na binti yangu, kitakachowakuta mimi sijui. Kuna siku moja Angel akawa anatoka kanisani, alikuwepo na John. Baba yake alikuwepo kwenye gari. Alipokuwepo kwenye gari akaona kwa mbali, akajisemea, ngoja nitafika nyumbani atanikuta. Leo nataka nieleze kama huyo ni baba yake au mimi ndo nilimzaa ama John ndo alimzaa. Maana vijana wa kimaskini mimi siwataki katika familia yangu, siwataki kabisa, wanarudisha tu maendeleo nyuma. Akawa ameondoka ameenda nyumbani. Kufika nyumbani kakaa kidogo, Angel pia akawa amekuja, maana alikuwepo kwa mguu, anatembea kwa mguu. Alipofika Angel, babake akawa amemfokea, yule kijana uliokuwa nani nani, nimeamua kuwafukuza wazazi wake ili uweze kuachana naye, maisha yawe magumu ili uweze kuachana na huyo John. Hivi mbona unielewe mtoto, umenizaa mimi au nimekuzaa wewe? Angel alimjibu baba yake, baba, lakini mimi nina ruhusa ya kuchagua mwanaume ninayemtaka, sio mtu anichagulie. Baba yake akamwambia, wewe wewe wewe, kama mimi sio Mzee Magogo utaniona, na hakikisha hauolewi na huyo mwanamume. Huyo kijana simtaki hapa katika familia yangu. Angel akawa ameondoka kwa hasira, ameenda chumbani kwake. Ilifikia hatua mama yake Angel akawa haelewani kabisa na Mzee Magogo. Mke wa Mzee Magogo haelewani na mume wake kwa sababu haiko kitu kwa mtoto utamruhusuje akampende mwanaume fukara? Akaa anafoka sana kuhusu hiko kitu, lakini mke wake akaa anamwambia kwa nini lakini mbona anaruhusa kuchagua mwanamke mwanaume anayemfaa. Hata yule mwanaume yote anaruhusa kuchagua mwanamke anayemfaa yeye, anayemtaka. Hasa nashangaa wewe mume wangu unasema sijui mtoto amekosea. Hata kama ni maskini wataishi hivyo hivyo, maana wamependana wenyewe. Mzee Magogo haka hawezi kuelewa kabisa. Siku moja akaa amewaita ameenda polisi, akaa ametangaza kuwapa zawadi nono atakayefanikiwa kumteka mtoto wa wale wazazi mafukara ambaye ni John, awamchukue wampeleke mbali sana na mwanaye. Lakini kumbe anapanga hivyo, anapanga na maskari hivyo, kumbe binti yake Angel na John wameshaweza kutoroka, wameenda mbali, na Angel amemwandikia ujumbe mama yake mezani, kamwachia kaandika, mi nimeondoka, nimeenda mbali, ishini na maisha yenu ya kitajiri, mi nimeshaamua kumpenda John, kwa nini mnanifanyia hivyo? Lakini wazazi wangu, kwa nini mnanifanyia hivyo? Niacheni nichague mi kitu ninachokipenda, na nyinyi chagueni kitu mnachokipenda, mchague kunikosa mimi basi, mimi nikae na John wangu. Wakawa wameondoka, wameenda mbali sana. Mzee Magogo kuja kujua hilo, akawa ameamua ili nimsogeze huyu mtoto wa hawa mafukara aliko na mwanangu, ngoja niwateke wazazi wake. Akaa amewaza hivyo, akajua amefanikiwa, akaa amewateka wazazi wake. Almost miezi 4 wapo tu amewateka hata hawafungulii. Ila alisalenda tu akaamua waache, maana anateka wazazi, watoto ndo hata hawaji. Mtoto wake yupo mbali, aje wala nini, yaani hata hawaumii. Maana Angel alipoondoka alibeba kiasi kikubwa sana cha pesa cha kuanzia maisha. Umeona? Ikabidi tu asalende, akawa ametangaza kwenye taarifa za habari, media mbalimbali kuwa mwanaye aje, nimemsamehe, nitamruhusu aolewe na huyo kijana. Basi Angel aliposikia hizo taarifa akawa amerudi nyumbani. Baba akawa amemruhusu kuolewa, mama akawa amemruhusu kuolewa na huyo kijana. Wameolewa, wamefunga ndoa, wamefanya harusi kubwa sana, sherehe kubwa sana, wakawa wamekaa pamoja. Usikose kunifuatilia vipindi vyangu kama hivi Story Page. Usisahau kusubscribe ili ujipatie vitu vizuri. Wewe mzazi utamkatazaje mtoto acha, yani asichague kile kitu anachokitaka? Ndo hayo madhara. Muda mwingine inaletea kifo. Kama Angel angeamua kujiua kisa hizo nanili ghadhabu za baba yake, ingekuwaje? Wangempoteza mtoto kisa ujinga. Asanteni kwa usikilizaji mwema, kwa utazamaji mwema.